Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema tena ya leo ambayo ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima. Hebu tuombe pamoja tunapoanza kujifunza maneno yake. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu pamoja na sisi kwa ajili ya kutufundisha, kutuhekimisha na kutusaidia kukujua wewe. Shauku ya moyo wangu, shauku ya wao ambao wananisikiliza, naomba iwe wao kugeuka, kukufuata wewe, kukujua wewe, kukuishia wewe na kuwa pamoja na wewe na kuwa na ushirika mwema na wewe katika maisha yao ya kila siku. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko tayari kutubadilisha fikra zetu, kutubadilisha mawazo yetu, tukujie wewe, tukuendee wewe, tukusikilize wewe na ubadilishe maisha yetu. Kipindi kilichopita tuliongea swala la shauku ya kumwelekea Bwana wetu Yesu Kristo, au nia ya ndani ya mwanadamu yoyote ni nini? Nia ya ndani ya mwanadamu yoyote ni kuabudu. Mungu amemuumba mwanadamu kwa namna ambavyo ana sehemu ambayo ni emptiness ndani mwake, kuabudu Mungu. Amemuumba katika namna ambavyo atamwabudu Mungu. Huyu mwanadamu akikosa maarifa sahihi ataabudu chochote. Ataabudu mti, ataabudu ng'ombe, wataabudu mizimu, wataabudu nguvu za giza, wataabudu vitu tofauti tofauti. Wito wangu katika siku ya leo, natamani Mungu atusaidie kuweza kuona kwamba hiyo hali ya ndani ya worship, hiyo hali ya ndani ya ibada Mungu ameweka kwa mwanadamu ili mwanadamu amwabudu Mungu na Mungu apate makao ndani mwake na Mungu aweze kuwa na ushirika pamoja naye. Na ikitokea mwanadamu asipomwabudu Mungu sasa na kuwa na ushirika na Mungu, Mungu anaona huyu mwanadamu amepotoka, amemgeuka, ameenda kinyume naye na anapata sifa ambazo sio nzuri katika maisha yake. Katika kitabu cha Mithali, natamani tusome Mithali mlango wa kwanza mstari ule wa 20 hadi ule mstari wa 25. Mithali mlango wa kwanza mstari wa 20 hadi ule wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango ndani ya mji, hutamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Katika Mithali za Suleiman mtoto wa Daudi mfalme wa Israeli, kuna vitu alikuwa anaongea au maneno anaongea, ukiyafuatilia kwenye Agano la Kale na Agano Jipya unaona mistari hii ikirudiwa rudiwa kwa habari ya mahusiano kati ya mtu na Mungu. Na hapa anasema katika mstari wa 22 anasema, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wapumbavu kuchukia maarifa? Maisha ya mwanadamu yote yapo kwenye taarifa na maarifa aliyonayo ni kiasi gani ndio yanamwamulia aishi maisha ya kiwango gani. Na ukikataa maarifa kibibilia katika Mithali unaitwa mpumbavu. Na mtu mjinga na mtu mpumbavu wanapingana na kweli na maarifa yapi? Ya kumcha Mungu na kumwendea Mungu. Inawezekana ni daktari, inawezekana ni mkurugenzi, Inawezekana ni tajiri mkubwa, inawezekana una mali nyingi, inawezekana huna mali kabisa, inawezekana ni mtu wa kawaida, lakini mwisho wa siku maarifa ulionayo yataamua furaha ya kiasi gani uwe nayo kuhusiana na habari za Mungu. Mimi naongelea swala la ushirika wa mtu na Mungu. Vile ambavyo maarifa ya kiungu yatakuwa kwako kwa wingi, ndivyo hivyo hivyo itatokea wewe kuweza kuwa na ushirika mzuri zaidi na Mungu. Biblia inasema kwamba wapumbavu kuchukia maarifa. Biblia inasema geukeni kwa maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu. Ili roho wa Bwana atusaidie nini? Ili roho wa Mungu atusaidie nini yakimwaga ndani mwetu? Tumesoma katika ile Yohana mlango wa 7, Yesu anasema kwamba mtu akiwa na kiu aje kwangu na anywe. Kwa nini anasema mtu akiwa na kiu aje anywe? Ni mtu ambaye yuko tayari kujifunza habari za Mungu, anaalikwa kuja kujifunza, anaitwa kuja kujifunza. Ili nini kitokee? Ili ushirika wake na Mungu uwe mzuri. Ushirika wako na Mungu ukishakuwa mzuri, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba changamoto zote za maisha ambazo utakuwa unazipitia, wewe utakuwa ni mshindi na zaidi ya kushinda. Kwa sababu gani? Kristo Yesu aliyapitia haya ambayo tunayapitia na zaidi. Yaani katika yote alikuwa anayapitia, alikuwa anashinda na zaidi ya kushinda. Kwa nini alikuwa anashinda? Ni kwa sababu alikuwa anayajua yale ambayo Mungu alishampangia tangia misingi ya dunia kuwekwa. Alikuwa anajua mawazo ya Mungu anayemwazia ni mema. Alikuwa anajua mipango ya Mungu anayemwazia ni mema. Alikuwa anajua makusudi ya Mungu kwenye maisha yake ni mazuri. Kwa hiyo alikuwa hana jambo ambalo linaweza likamtoa kwenye ule ushirika wake yeye na baba yake, au ushirika wake yeye na Mungu. Lakini siku hii ya leo sisi, jambo dogo tu linatokea katika maisha yetu, unakata tamaa, umevunjika moyo, unataka kujidhuru, unataka sijui nini kitokee, umeshaghafilika kwa namna isivyo sawasawa. Haya yote yanatokea kwa sababu gani? Ushirika wetu na Mungu haupo sawasawa. Ushirika wetu na Mungu ulikuwa sawasawa, maarifa ya kweli ya Mungu yakiwa ndani mwetu, tukiweka ukweli ya Mungu ndani mwetu inavyotakiwa, tutaishi maisha raha mstarehe, tutaishi maisha marahisi sana, tutaishi maisha mazuri sana. Kwa sababu gani? Hatutakuwa na ajali katika maisha yetu. Jambo lolote litalokuwa limekuja, tutafahamishwa na Roho wa Bwana. Sasa leo shida kubwa ambayo tunakutana nayo ni kwamba tuna Wakristo wengi sana ambao hawapo tayari kujifunza neno la Mungu, na huku wakijiita Wakristo, wanakiri kuwa ni Wakristo, wanapenda Ukristo, wanafuatilia Ukristo, lakini hata Biblia tu hana. Biblia tu kuambia tu nunua Biblia hana. Lakini kumuuliza kwamba leo umetumia shilingi ngapi kwa siku ya leo, labda ametumia zaidi ya shilingi 20,000 au zaidi ya shilingi 10,000. Lakini je, ana Biblia ambayo ni neno la Mungu, ambayo ni manyo buku ya kumuongoza katika safari yake? Ukiwa na neno la Mungu, ukiwa na Biblia, ukawa na kawaida za kusoma, ukawa umejiwekea utaratibu wa kusoma Biblia asubuhi na jioni, huwezi kuwa hivyo ulivyo leo, kwa sababu hilo neno litakubadilisha tu. Cha msingi ni kwamba wewe lazima ukubali maarifa, na lazima ukubali gharama ya kulipia maarifa uyapate. Gharama kubwa ni gani? Ya kwanza, hakikisha una Biblia, una neno la Mungu ambalo liko ndani ya mikono yako, unaweza kulisoma. Utasoma Mithali, utasoma Zaburi, utasoma vitabu vya Injili, Mathayo, utasoma Yohana, utasoma vitabu vingi ambavyo vimeandikwa ndani ya neno la Mungu. Na unaposoma, Roho wa Bwana yuko pamoja na sisi kwa ajili ya kutuwajibisha, kutuadabisha, kutufundisha, kutuongoza na kutuonya namna ambavyo anataka tuishi katika maisha ya kila siku ambayo naishi au nayaona ambayo Mungu amenipa kuishi. Kila siku naona siku mpya na ya baraka na siku njema. Kwa nini? Najifunza kumcha Mungu zaidi, najifunza kumwendea zaidi. Mali za hii dunia, anasa za hii dunia haziwezi kutusaidia jambo lolote. Yafaa ifike mahali kwamba kitu cha msingi na kikubwa ni kumcha Bwana. Na Biblia inasema wazi kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa ukikataa maarifa, kama anasema Mithali, utakuwa tu mjinga, utakuwa mpumbavu. Ukishakuwa mpumbavu na mjinga, utakuwa rafiki wa nani? Mimi niseme kwamba kuna watu wengi leo wanateseka kwa sababu ya fedha, wanateseka kwa sababu ya mahusiano, wanateseka kwa sababu ya mambo ya ndoa, wanateseka kwa sababu ya mirathi na mambo kama hayo. Umechukua muda wako kiasi gani kumcha Bwana?
Chukua muda wako kiasi gani kumwabudu Bwana katika uzuri wake, katika uweza wake, katika nguvu zake. Hebu nikwambie leo vile ambavyo Mungu amekuumba wewe kwa mfano na sura yake, inakuwa ni kwa mfano na sura ya Mungu pale ambapo kweli ya Mungu inakaa ndani mwako, uzima wa Mungu uko ndani mwako, neema ya Mungu iko ndani mwako. Ikiwa ndivyo unavyoishi au ndivyo unavyoenenda, hakuna jambo lolote ambalo litakuja katika maisha yako litakuwa ni gumu. Hata kama litakuwa ni gumu kiasi gani kwa kuonekana kwa mazingira ya nje, ndani mwako utakuwa na furaha, ndani mwako utakuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu aliyekuumba amekuacha kuishi kuyaona hayo unayoyaona. Ana nguvu, anaweza kukutia nguvu, anaweza kukupa hekima, anaweza kukupa uweza, anaweza kukupa mamlaka ya kushinda hayo yote unayoyapitia. Kwa nini unaweza kuyashinda? Kwa sababu yeye ni asili yako, yeye ndio amekuumba, yeye ndiye anakujua kuliko hata unavyojijua wewe. Kwa nini unafika mahali unatetereka? Kwa nini mambo ya dunia yakubabaisha? Kwa sababu ushirika wako na Mungu umelegalega, ushirika wako na Mungu hauko sawasawa. Ungekuwa uko sawasawa na ushirika wako na Mungu, hakuna jambo lolote, hakuna kitu chochote kingekuogopesha. Hebu nikupe mfano huu hapa mmoja. Hii familia ambayo Mungu amewabarikia kuwa na watoto wazuri sana, baba na mama wana vijana wao kama watatu. Ikatokea yule kijana mmoja akawa mambo ya Mungu hayapendi, hazingatii kwenda kanisani, hazingatii kumcha Bwana. Bahati mbaya akapata ajali na akafariki. Wazazi wa huyu kijana nilipopata nafasi ya kuongea nao, mmoja wa wazazi akawa na laani sana na anaongea maneno ambayo hayakuwa maneno mazuri. Nikamuuliza yule mzazi, samahani, Mungu amekupa afya, Mungu amekubarikia watoto hawa, huyu mmoja amefanya makosa mbele za Mungu na unajua, na akakosa ulinzi wa Mungu, akakosa neema ya Mungu, amepata changamoto ya ajali na ameumia sana. Sasa wewe baba una kitu gani cha kufanya? Wewe umeumbwa na Mungu, binti kijana ameumbwa na Mungu, mke wako ameumbwa na Mungu. Wewe una nafasi ya kumshukuru Mungu na kuendelea kujenga ushirika wako vizuri na Mungu zaidi kuliko kumlaani Mungu na kusema maneno magumu kwa Mungu kwa sababu kijana amepata hiyo shida. Sasa ni ngumu wale watu kuelewa na kufahamu, kwa sababu kuna aina ya mtizamo wanayo ambayo sio sawa sawa. Ushirika wetu na Mungu ukiwa sawa sawa, hata wale waliotuzunguka ushirika nao na Mungu ukiwa sawa sawa, hata changamoto zikitokea wataelewa hii changamoto namna gani ya kuishinda. Lakini ushirika wetu na Mungu akiwa huko sawa sawa, hata changamoto ikitokea tunatindikiwa, tuna panic, tunataka kuongea maneno ya kufuru na maneno ambayo sio sawa sawa. Kwa sababu gani? Hatujui yale ambayo Baba anatuwazia na hatujui yale ambayo Baba anawazia waliotuzunguka. Tungekuwa tunajua vizuri kwamba Baba anatuwazia hivi na hivi na hivi vyema, tusingekuwa na haja ya kumlaumu aliyetuumba. Tungekuwa na haja ya kumshukuru na kunyenyekesha kwake. Kwa hiyo niseme kwa mfano huu rahisi au kwa ushuhuda huu niseme kwamba hebu Mungu ajenge ushirika na wewe. Wewe jenga ushirika wako na Mungu wako, kuwa vizuri na Mungu ili Mungu ahusike na maisha yako. Na acha vijana wako, ndugu zako, familia yako iwe na ushirika mzuri na Mungu. Wahimize wawe mtu wa ibada, wawe watu wa kumpenda Mungu, wawe watu wa kumtegemea Mungu, ili Mungu aweze kujenga ushirika nao na Mungu aseme nao habari za maisha yao, ili abadilike na waweze kuwa baraka kwa wale wote ambao wanawazunguka. Mungu awabariki sana. Amen.